Katika kuunga mkono juhudi za serikali ili kulinda na kuokoa mazingira, ofisi ya mbunge wa viti maalum mkoani Mwanza ambaye pia ni naibu waziri wa maliasili na utalii Mary Masanja, kwa kushirikiana na taasisi ya Maria Foundation pamoja na Orex Energies wametoa mitungi midogo ya gesi 700 kwa wajasiriamali wadogo wadogo pamoja na watu wenye ulemavu mkoani Mwanza. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa hafla ya uwezeshaji wa nishati mbadala ya gesi na majiko kwa wajasiriamali mkoani hapa, Masanja alisema kuwa wanaendelea kuunga mkono kauli mbiu ya serikali ya kupinga ukataji miti hovyo, uharibifu wa mazingira na uchomaji wa mkaa. Hivyo wananchi wanapaswa kutunza mazingira kwa kutumia nishati mbadala ikiwemo gesi.
Mkakati wa serikali hususan Wizara ya Maliasili na Utalii kwa sasa ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi kutoka kwenye matumizi ya nishati mbadala ya kuni na mkaa na kuenda sasa kwenye nishati mbadala ambayo tunaita ni nishati safi. Ndani yake kuna masuala ya gesi, biogesi, kuna nishati ya umeme, umeme wa jua. Kote huko ndo tunahamasisha wananchi watoke kwenye nishati chafu ya mkaa na kuni kwenda kwenye nishati safi. Malengo ni nini? Tumekuwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, na takriban 90% ya kaya za Tanzania zinatumia nishati ya mkaa na kuni. Sasa hii kuna madhara mbalimbali yanajitokeza. Moja ya madhara ni kwamba kiafya, ule moshi unapokuwa unazunguka kiafya unaleta madhara kwa wananchi, hususan wakina mama ambao wanapika kila siku jikoni. Lakini ukiacha masuala ya kiafya, pia hii miti imekuwa yenyewe, tumekuwa tukiivunja kila siku. Kwa hiyo tunakoelekea tunaenda kutengeneza jangwa ambalo sasa litakuwa ni hatari kabisa na ndo kisababishi kikubwa cha mabadiliko ya tabia nchi. Lakini ukiangalia matumizi ya nishati mbadala, mfano kama ya leo ya gesi, utaona kabisa kwanza unapunguza muda wa kwenda kutafuta hiyo nishati mbadala, lakini kwa wakati huo huo utakuwa umepika chakula chako kwa muda mfupi kwa gharama nafuu. Kwa mfano sasa hivi nimeuliza hata wakina mama wajasiriamali, kwa sasa hivi gunia la mkaa ukilipata ni kwa bei gani? Anakwambia kuanzia 60,000 mpaka 80,000 gunia la mkaa. Mimi ni mama napika nyumbani, nafahamu gunia la mkaa haliwezi kumaliza wiki mbili halijaisha. Lakini unapoenda kwenye nishati mbadala, let's say ya gesi, utatumia kwa mfano sasa hizi wamepata mitungi bure, lakini wataenda kutumia nishati mbadala, kwa maana anapoenda kuujaza mtungi kwa 24,000 tu, lakini ana uwezo wa kutumia zaidi ya siku 20 kwa chakula kile kile ambacho alikuwa anapika kwa kuni na mkaa. Sasa kuna notion ya Watanzania wengi wanasema chakula cha kwenye mkaa ni kitamu. Mimi nina zaidi ya miaka 10 napikia gesi. Mambo ni mazuri, chakula kinaiva vizuri, kila aina ya chakula na kwa muda mfupi, na unaendelea na ratiba zingine. Nilichokifanya hapa mimi nimekifanya kama mwakilishi wa wananchi wa mkoa wa Mwanza na nimefanya kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza. Ndio maana nimelenga kundi kubwa la kina mama ambao ndio watumiaji wakubwa wa nishati hii ya mkaa na kuni, na kuhamasisha waende kwenye nishati mbadala ya gesi. Kwa hiyo kama serikali itakuwa na wazo hilo, wananchi watajulishwa. Lakini nilichotaka tu mimi kuambia wananchi, huu ni kama utamaduni. Fedha anayosevu kwa ajili ya kununua ule mkaa, unanielewa vizuri? Fedha 80,000, 60,000 anayoisevu kununua ule mkaa, basi anaweza kaisevu kununua gesi, kwa sababu kadi tunavyoenda mkaa utapanda, kwa sababu kule mapolini miti inaisha, tunakata tunamaliza. Uhifadhi unashindikana kwa sababu muda mrefu watu wameendelea kukata kukata kukata. Kwa hiyo ukiingia huko ndani unakuta kuna vipara na kuna maeneo mengi tumeyafyeka tukayafanya mashamba. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kule polini mkaa unapungua, na utakapopungua utapanda bei. Leo tunasema gunia 80 utafika hata mpaka laki. Nani atakaenda kuafford kununua gunia la laki aache mtungi wenye kumimina 24,000 ukajaza? Kwa hiyo automatically watu tutashift taratibu kwa sababu ya mazingira yenyewe tunakoelekea.
Aidha, kwa upande wake Winifrida Elia ambaye ni mmoja wa washiriki katika hafla hiyo ametoa wito kwa serikali kuhakikisha wanadhibiti vitendo vya ukataji miti hovyo.
Ushauri ni Ushauri tu serikali iendelee kudhibiti, yaani ni kwamba kitengo husika ambacho ni cha maliasili kiweze kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu janga hili limekuwa kubwa sana, madhara yamekuwa ni mengi, haswa tukiangalia kipindi hichi mvua hazipo, na sisi tangu tuko wadogo tulikuwa tunaambiwa ukikata mti unapanda mti. Sasa ukikata mti na kupanda mti inamaanisha kwamba ule mti unaochipuka utakuja kusovu kwa baadaye. Kwa hiyo sasa hivi watu wanakata tu miti, hawapandi miti. Yaani ongezeko la kukata miti ni kubwa kuliko la kupanda miti. Kwa hiyo serikali na kitengo husika ambacho ni maliasili na utalii wakazane kusimamia eneo hilo, miti isikatwe, na kama miti inakatwa sehemu husika labda mapolini, lakini pia miti ipandwe kwa wingi. Yaani ipandwe kwa wingi, ikatwe kiasi. Na ndio maana sasa hivi tunataka kubadilika, tujikite kutumia hizi gesi ili kuweza kukabiliana na janga husika. Haya, mvua hazipo, lakini pia tunaona uchafuzi wa mazingira unavyoleta athari kubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tukubali tusikubali, wananchi tukubaliane na kwamba mkaa tuutumie kiasi, gesi tutumie kwa wingi, kwa sababu tayari tumeshaathiri karibia 90% ya miti Tanzania. Imekuwa miti ni michache, mapori hakuna. Kwa hiyo tujitahidi sana kutumia gesi ili ile miti iliyopandwa sasa iweze kuota na kuweza kukua. Taasisi zijitoe tu, zijitoe kwa bidii. Yaani yale yale ndio yaongea kwamba zikijitoa kwa bidii, zikafanya kazi kwa bidii, janga linaenda kupungua. Kwa hiyo kila taasisi ikemee, kila sehemu ikemee, kila mwananchi akemee. Mwisho wa siku nadhani baada ya miaka kadhaa hali itarudi kama kawaida. Mkoa wa Mwanza nikutolea kama mfano, ulikuwa hauishiwi mvua. Yaani ilikuwa kila mwezi, hata kama ni kiangazi mvua itanyesha hata siku mbili. Lakini sasa hivi imekuwa ni kiangazi mpaka mwezi wa kwanza ni kiangazi. Mwanza haikuwa hivi. Mwanza ilikuwa ya kijani. Kwa hiyo tujitahidi sana. Sisi tulio Mwanza ambako ilikuwa ni milima ikisapotiana na miti, mvua ilikuwa inakuja kwa wingi sana. Na tulikuwa tukosi chakula. Lakini sasa hivi tabia nchi, kukosa miti pamoja na kukata miti inasababisha hali inakuwa mbaya sana, na mvua mkoa wa Mwanza haipo kabisa sasa hivi.
Nikiripotia Daily News Digital kutoka jijini Mwanza, mimi ni Cyprian Magupa.